Sana. Mimi hapa naitwa Juma Balinge Kihemka, natokea Buyuni. Ni yule ambaye niliotabiriwa na baba kwamba kuna watu wanataka kuniua. Baada ya utabiri wa baba, imefika siku ya Jumatano, nilitoka pale nyumbani mimi na mwanangu kwa ajili ya kuweka mipaka kwenye eneo langu. Nikamwamsha mwanangu kwa ajili ya safari ya kwenda kwenye eneo langu lingine nikaweke mipaka. Lakini cha ajabu, kabla sijamaliza lile eneo la nyumbani, nikamwambia mwanangu, hebu tukatishe hapa kwenye lile eneo la nyumbani. Kukatisha tu, tukakuta vitu vya ajabu ajabu. Kuna viungo viwili, kimoja kikachimbiwa shimo pale, kingine kikafunikwa juu. Upande wa pili kuna pembe lenye ushanga, na huku kuna pembe lina ushanga. Upande mwingine kuna chupa nayo vile vile wameivisha ushanga. Kuna kinu wakakivisha nguo nyeusi. Alafu kuna kiti cha miguu mitatu na ule mti wa kutwangia ile kinu. Wakazingilisha bunda moja la kamba, wakavalisha ule mti, wakaegemesha. Kuna mti mkubwa pale kwenye eneo langu. Tukaenda pale, nikashangaa ile hali, ikabidi turudi nyuma tena. Tukawa tunashauriana tutafanyaje. Nikamwambia mwanangu, sawa, japokuwa imetokea hivi lakini twende tu. Tukarudi pale, tukaenda na safari yetu ile, tukaweka bekoni, yani kwa wasiwasi hivyo hivyo, kila nikikaa nikigusa hivi roho yangu hata inipi. Alafu kwa wakati huo simu ilikuwa imezima chaji, nimeacha nyumbani. Sasa nilivyorudi pale nikawa najishauri, natamani nimpigie baba simu, lakini naogopa, na nilikuwa sina namba ya muhusika mwingine yoyote hapa. Nikalala mpaka asubuhi, nikaona hapana, mimi nitamtumia message baba, lolote itakayokuwa ndio hivyo hivyo. Nikamtumia message kulingana na ile hali niliyoikuta. Baba akanijibu, unakaa wapi? Nikamwambia mimi nakaa Buyuni. Akaniambia usivishike hivyo vitu, kimbia haraka kanisani, utamkuta Pastor Tetemeko, nitampa maelekezo, utaenda naye aje avichukue hivyo vitu. Nikaja mpaka hapa kanisani, nimekutana na Tetemeko, nikamhadisia, akachukua simu akampigia baba, akampa maelekezo. Tulienda mpaka nyumbani kwenye lile eneo langu pale walipoweka vile vitu, akaomba na kuvitoa, akavichukua. Ndio hivi hapa mnavyoviona mbele.
Vitu vyenyewe ndio hivyo. Hii sio picha, sio sinema, ni vitu live. Ni baada ya kutabiriwa na baba, alivyorudi huko ndo akayakuta ya kuyakuta kama mnavyoyaona. Labda baba nikuulize, umepangwa?
Hapana, hajanipanga.
Nabii amekupanga?
Kwanza sina mazoea na nabii.
Unawashaurije watu ambao wanakuja hapa, ngoja twende tukaone, tukajaribu? Unawashaurije yani wao ambao wana imani changa, unawashaurije?
Mimi nawashauri kwa tukio nililoliona na yale niliyoanza kuyaona, kila jambo linawezekana kwenye madhabahu hii. Kwa hiyo msikate tamaa, muwe na moyo mmoja, tutafanikiwa tu.
Ulikuwa unategemea haya utaenda kuyakuta kwako haya?
Hapana, sikuwa nategemea hivyo. Na lile eneo, yani nilikuwa sijafika pale, japokuwa ni eneo langu, lakini sijakanyaga pale zaidi ya miezi kama 5 au 4. Na hivi vitu vinaonekana vimewekwa muda mrefu.
Kwa hiyo wewe baada ya kutabiriwa ukapata msukumo wa kwenda pale.
Baada ya kutabiriwa, sijui ni kitu gani kwanza kilichonifanya hadi nifike pale, kwa sababu lengo langu sikutegemea kwa siku ile niende nikaweke bekoni kwenye mipaka kwenye eneo lile, lakini nilipanga kwenda kuweka mipaka kwenye eneo langu lingine huko, kwa sababu sasa hivi watu wanauzauza sana maeneo. Kwa hiyo nilipanga niende nikaweke bekoni kwenye mipaka kwenye eneo langu lingine, lakini sijui kitu gani kimenisukuma hadi nipitie pale, ndio nimekutana na hivi vitu.
Jamani, mmeona? Mmeona kwa macho yenu mawili? Mnaona kabisa kwa kwenye TV. Haleluya! Jamani, utabiri wote unaotoka hapa sio wa uongo. Jaribuni kupandisha viwango vyenu vya imani. Haleluya! Hiyo shida uliokuwa nayo na wewe ipo siku utafunguliwa. Haleluya! Shida uliokuwa nayo wewe, mateso unayopitia, hayo majaribu unayopitia, ipo siku Mungu atakufunulia tu. Haleluya! Mungu atakufungua. Haleluya! Mwenzetu ndo kama hivyo mnaona, ametabiriwa kwenda anakuta vitu vimewekwa. Hajaenda miezi takriban mitatu minne, amekuta hivyo bila kutabiriwa, labda asingesukumwa kwenda pale shambani. Haleluya! Lakini Mungu wa madhabahu hii ni wa ajabu sana. Mungu wa madhabahu hii hawezi kukuacha uaibike. Haleluya! Hawezi kukuacha uaibike. Haleluya! Ameimba Pastor Tetemeko, Mungu hawezi kukuacha ujifie mwenyewe. Hakika atakupigania katika hilo jaribu lako gumu zito, atakupigania. Mungu wetu ni mwaminifu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Pandisheni viwango vyenu vya imani. Unawashaurije wengine yani?
Mimi ushauri wangu kama jinsi nilivyosema, tuwe na moyo mmoja, hakuna linaloshindikana kwenye madhabahu hii kwa jinsi nilivyoona mimi.
Amina. Mungu akubariki.